Moja ya jambo ambalo mkoa wa Arusha tunajivunia ni uwepo wa private sector unaosukuma sekta yetu ya utalii. Kazi ya serikali ni kutengeneza mazingira mazuri ili wananchi wake waweze kutumia hayo mazingira kutengeneza pesa kutokana na uumbaji wa Mungu tuliopendelewa katika mkoa wetu wa Arusha. Karibu Kilifair. Wamefanya maandalizi mazuri na mimi nimepata nafasi nzuri ya kutembea na kuona, ikiwa ni historia nyingine inaandikwa katika mkoa wetu wa Arusha, kukutanisha makampuni zaidi ya 400 yanayoweza kuonyesha kazi mbalimbali wanazozifanya katika mnyororo wa sekta yetu ya utalii, na wageni watokao nchi mbalimbali zaidi ya nchi 50 kuja kununua bidhaa. Sasa ukisema kununua bidhaa, watu wanawaza ni bidhaa gani? Kwenye sekta ya utalii, huduma inayopatikana kuanzia kwenye kukatiwa tiketi, kupandishwa kwenye ndege, kupanda kwenye gari, kupanda kwenye baluni, kwenda kwenye hoteli, kula chakula, kula kinywaji, kuangalia wanyama, hizo zote ni service ambazo zinatuingizia kipato kikubwa sana kama taifa. Na kwa namna ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kuwa champion wake, tunaamini ya kwamba Tanzania kupitia mkoa wetu wa Arusha, kupitia sekta yetu ya utalii chini ya waziri wetu mahiri dada yetu Angela Kairuki, tunakwenda kuwa na mapinduzi makubwa ya uchumi wa mwananchi mmoja mmoja, mkoa, lakini hatimaye taifa. Kwa rai yangu ni waombe wananchi si tu wa mkoa wa Arusha, wananchi wa Tanzania nzima na jirani zetu wa Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, karibuni Arusha, kwa kuwa ni mkoa wenye hali ya hewa nzuri, tuna usalama ulioimarika chini ya vyombo vyetu vya dola, lakini kubwa kuliko vyote tunavyo vivutio na huduma, na tukio kama hili linaweza kutuunganisha na kuonyesha nini tulichonacho. Wageni wanaokuja kupitia ujio wao ni rahisi kuwapata watalii wengi zaidi. Fikiria mgeni mmoja kama akiweza kukonvinsi huko duniani akatuletea watu 2000, 3000, 5000. Kwa wageni 700 mpaka 800, unafikiri tutakuwa na maelfu wangapi? Kwa hiyo hiyo ni fursa ambayo inatengenezwa na Karibu Kilifair kunadi na kuonyesha vitu adimu tulivyo navyo chini ya wizara yetu ya utalii, tukiwa na gaida wetu Daktari Samia, kuhakikisha kwamba wageni hao wanavyozidi kuongezeka ndivyo ambavyo mama ntilie, bodaboda, mwenye loji, mwenye hoteli, mwenye gari lake utakavyoweza kutengeneza pesa. Kwa hiyo nina kila sababu ya kuwapongeza kwa tukio hili kubwa la kihistoria, na kwa kweli mwezi wa sita huu ni mwezi wao. Maanake ningetamani ijulikane kwamba kila mwezi wa sita katika mwaka Karibu Kilifair ina jambo lake linalotikisa dunia kupitia mkoa wetu wa Arusha. Ningeomba kutumia fursa hii kwa watu wote wanaofanya biashara ya utalii katika mkoa wetu waitumie hii chance kikamilifu, kwa sababu ni fursa adimu. Waje wakutane na ndugu zao wanaofanya biashara ya utalii duniani ambao wanaletwa na Karibu Fair, ili waone namna gani nao wanaweza wakaboresha na kuongeza utoaji wa huduma, tuendelee kupata wageni wengi zaidi ambao watatuongezea kipato kama mkoa, kama mtu binafsi na mwisho wa siku kama taifa.